Nikukumbushe mwanadamu uishio duniani. Nimekuja nikukumbushe mwanadamu uishio duniani. Meloea duniani, umezoea duniani, umesahau kwamba utaondoka. Meloea duniani, umezoea duniani, umesahau kwamba utaondoka. Meloea duniani, umezoea duniani, utafikiri dunia ni ya kwako. Mwanadamu unisikilize, nikueleze maneno haya. Wanadamu wanahama vituo vyao kwenda vituo vingine, wengine wanahama na magari yao, wengine wanahama na pesa zao, wengine wanahama na wake na watoto, wengine wanahama na vyombo vyao. Wamesahau wataihama dunia kuiendea dunia nyingine. Wamesahau kuihama dunia kuiendea dunia nyingine. Utaondoka vipi? Utahama vipi? Umejipanga vipi wewe mwanadamu? Utaondoka vipi? Utahama vipi? Umejipanga vipi wewe mwanadamu?
Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia. Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia. Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia.
Maandiko yanasema sisi wanadamu ni wasafiri tena ni wapitaji. Dunia hii siyo ya kwetu, makao yetu ni kule mbinguni. Maandiko yanasema sisi wanadamu ni wasafiri tena ni wapitaji. Dunia hii siyo ya kwetu, makao yetu ni kule mbinguni. Kule juu tunakokwenda, wapo wenyeji wetu wanatusubiri. Kule juu tunakokwenda, wapo wenyeji wetu wanatusubiri. Yupo Mungu, na jeshi lake wanatusubiri kutulaki. Ikiwa wewe ulifanya mema, utaingia ndani mwake. Ikiwa wewe ulitenda mema, utaurithi uzima wa milele. Ndipo Mungu atatukaribisha, atasema karibuni wanangu, Ikiwa wewe ulitenda dhambi, utaurithi uzima wa moto.
Karibuni wanangu.
Ikiwa wewe ulitenda dhambi, utapokelewa na shetani.
Ndugu yangu,
Ndipo wewe utalia, utalia, Meno.
ndipo wewe Mama yangu, utalia, taomboleza ndugu,
Ndipo wewe utaomboleza, utalia na kusaga meno. Ndipo wewe utalia, utalia, kuna msaada.
ndipo wewe utalia,
Ndipo wewe utalia, utalia na kuomboleza.
ndipo rafiki utalia ndugu,
Ndugu zangu na washauri, rejeeni kwa Mungu Baba, muikimbie ghadhabu ya Mungu siku ile muwe salama.
ndugu zangu, nawaambia rejeeni kwa Mungu ili kuepuka ghadhabu ya Mungu wanadamu. Haleluya!
Ndugu zangu na washauri, rejeeni mbele za Mungu, muikimbie ghadhabu ya Mungu siku ile muwe salama.
Jamani, na washauri rejeeni kwa Mungu. Haleluya! Ili siku ile Bwana Mungu awasalimishe.
Tengeneza njia yako
Tengeneza
kabla kifo hakijapitia.
ndugu yangu, tengeneza maisha yako ndugu.
Tengeneza njia yako
Haleluya.
kabla kifo hakijapitia.
Oh, tengeneza mama, tengeneza baba, tengeneza baba, baba yangu wewe mama.
Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia. Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia.
Haleluya. Ndugu yangu, tengeneza mama we.
Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia.
Haleluya, ndugu yangu, tengeneza we.
Tengeneza njia yako mwanadamu, kabla kifo hakijapitia.
Baba yangu, tengeneza njia zako wewe.
Ni habari njema nimekuletea kwa njia ya nyimbo. Embu nisikilize mpendwa, katika albamu hii ninakuonya mwenzangu, mwanadamu mwenzangu. Biblia inasema kwamba sisi ni wasafiri, tena ni wapitaji, tunaondoka, sisi sio wakaji wa dunia hii. Zamu ni kwako mpendwa, kama hujayatengeneza maisha yako vizuri, hasara iko mbele yako, na kama umeyatengeneza maisha yako, uzima uko mbele yako. Ninakusii kupitia wimbo huu utekeleze kwa umakini, rekebisha maisha yako ukamuone Mungu. Yupo mheshimiwa kifo anakuja kwa mkiki mkubwa. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni masikini, haijalishi hauna pesa, haijalishi uko namna gani, uwe kiziwi, uwe kilema, utapitiwa na mheshimiwa kifo. Tengeneza maisha yako ili ukaweze kumwona Mungu. Ninakwenda kumalizia wimbo huu, kasikilize kwa makini. Oh, haleluya.
Mama we, mama, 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 baba yangu, kaka yangu,
Sante Jehova. Oh.